Mambo vipi wapenzi wa bunge, karibuni kwenye The Original East Media, na kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa kwenye chaneli yetu pendwa, tafadhali mpenzi mbunge na kuomba ama na kusi usubscribe na usahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Basi mpenzi mbunge, leo nataka tuongee kidogo kumuhusu Zari the Boss Lady. So kama sote tunavyojua, Diamond amekuwa yuko South Africa, na kwanza alipoenda alitua kwa Zari nyumbani ili kuwaona watoto wake. Tukaona mapokezi ya Zari kama kawaida. Zari was very welcoming, yani alimpokea kwa mikono yote miwili na akampikia vyakula tofauti tofauti, mapochopocho yote. Na kama tunavyojua Zari yani anapenda kila kitu akiweke kwa details, like kila kitu akichukue kama kumbukumbu. Sijui kama huwa anachukua kama kumbukumbu ama huwa anachukua for the sake of social media. I don't know, but the truth is Zari anapenda afanye kila kitu on kwa picha ama kwa video. So meanwhile Diamond kuna wenye wanamchukua video zake, lakini Zari she is on her phone na ana make sure aongee watu wajue kwamba yuko pale pembeni. Anyways, wapenzi wa bunge, sisemi kwa ubaya, lakini Zari akimuona Diamond huwa kichwa kina sijui kinamzunguka kidogo. Anarudi kama yuko 18 years. Unajua, yani akiwa around Diamond ni kama vile visichana vidogo venye viko kwa puberty, yani anakuwa anamchukua, yani anakuwa ni kama fan wa Diamond, anamchukua Diamond video like 24 hours. Unanielewa mpenzi mbunge? Sijui kama unanipata vile ninavyomaanisha, ila najua unanipata. So anyway, chenye nilikuwa nataka niseme ni kwamba Diamond hakulala kwa Zari. So alituonyesha alikoenda kwenye nyumba nyingine huko, na hata watoto wake wakamtembelea the next day huko, ana spend time na watoto wake. Amekuwa anatuonyesha that is seeing his children and they are having fun. Basi mpenzi mbunge, mimi nilikuwa nataka tu niwaulize kwa nini Diamond alipoingia South Africa, Zari ghafla bin vu akarudi kwenye mitandio, yani kwenye kujifunika kichwa, kuvaa buibui, ama yani kwenye kufunga, unaelewa? Yani Zari akarudi Muislam pure. Yani alafu boyfriend ya Zari, yule Black Stallion sijui alienda wapi jamani, huyu baba akapotea ghafla bin vu, yani akapotea na ule upepo wa kisulisuli, hatujui boyfriend ameenda wapi. Diamond ndiye amesababisha boyfriend yetu apotee, ama boyfriend ameenda wapi? Sijui amefichwa wapi. Ghafla bin vu Black Stallion haonekani tena. Isitoshe mpenzi mbunge, Diamond amekuwa anatuonyesha anavyojiachia kwenye nyumba akiwa ndani ya nyumba ya Zari. Yani anajiachia venye anajiachia. He has been showing us the way the co-parenting is going on. Is really going down. The co-parenting is going down, and I assume this co-parenting, it's really working miracles. Na hiyo miracle naona itatokea mtoto mwingine. Sijui sasa atakuwa ndo mtoto wa saba kwa Diamond, alafu kwa wakiwa na Zari atakuwa ndo mtoto wa tatu. Mimi naona tu tunaletewa mtoto mwingine, maana si mnajua Zari yeye akilala na Diamond lazima apate ujauzito. Maana si amekuwa na making boy wengine lakini bado hajapata ujauzito wa wao. Lakini akilala na Diamond tu vap anapata ujauzito. So basically we are actually waiting for another baby because this co-parenting, mimi na assume ina co-parent hadi kwa kitanda. Yani venye Diamond alikuwa na ujasiri pale anajiachia, na alafu unajua Zari akimuona Diamond karibu, yani anachanganyikiwa kabisa. So since Diamond is around, Zari King Bae hamuoni tena, hamsikii tena. Yani ni just a matter of fact, hata I think picha zote angezifuta, lakini wacha tu tusubiri tuone co-parenting itakavyoenda. Ila I mean Zari Pengine ashamsoma Diamond alivyo, ni wa kutumia ili apate kiki. So anyway, whatever the case, it's none of our business. Yeah, yetu ni kuongea tu, kama vile huwa nasema kila siku nawakumbusha, yetu ni kuongea. So whatever the outcome, tutakuwa tuko hapa sisi tuongee, tupige umbea na maisha yaendelee, yasonge mbele. So mpenzi mbunge, usisahau kusubscribe na kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile, na pia usisahau kucomment na hata kulike na pia kushare, na tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa herini.